Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Kwa pamoja tulifanya operesheni ya siku 10 katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Unguja, kwa maana ya Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja. Katika operesheni hiyo jumla ya makosa ya usalama barabarani 2641 yalikamatwa na gari zilizokamatwa zikiwa na makosa mbalimbali ya usalama barabarani zilikuwa 814 na pikipiki zilikuwa ni 1827. Katika makosa hayo adhabu mbalimbali zilitolewa kwa wahusika, lakini ikiwemo na faini za papo kwa hapo na nyingine zilikwenda kulipiwa mahakamani. Na katika makusanyo hayo ya adhabu mbalimbali, jumla ya fedha taslim shilingi 230,618,750 zilikusanywa kama tozo ya makosa mbalimbali ambayo yalikamatwa kutokana na operesheni hiyo iliyofanywa na Jeshi la Polisi tukishirikiana na mamlaka nyingine za usalama barabarani pamoja na mamlaka ya mapato Zanzibar. Lakini katika kipindi hicho jumla ya ajali tatu za barabarani ziliripotiwa zilizotokea katika maeneo ya Welezo, Mlandege kwa mkoa wa Mjini Magharibi na Nungwi kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika ajali hizo jumla ya watu watano walifariki dunia na watu wanne walijeruhiwa. Ndugu wanahabari, operesheni hiyo imeleta mafanikio makubwa, kwani imefanikiwa kupunguza ajali za barabarani. Pia imewafanya watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani kufuata sheria. Aidha, katika operesheni hiyo pia yalikamatwa magari miongoni mwa makosa ambayo nimeorodhesha hapo juu na idadi yake. Yalikamatwa magari mbalimbali ambayo yalikuwa yamefungwa namba zisizotambuliwa na mamlaka za usafirishaji za nchi. Nimezungumza kwamba zilikamatwa gari zikiwa zimefungwa namba mbalimbali ambazo hazijatambuliwa na mamlaka zinazohusika na usajili wa magari za nchi. Kwa mfano, tumekamata magari yakiwa na namba zilizoandikwa SSH 2530. Gari nyingine zilikuwa na namba zilizoandikwa Mwinyi 2530. Lakini pia kuna magari ambayo yalikuwa na namba yameandikwa Tamba na Amiri Urais 2025 2030. Lakini vile vile kufunga taa za vimulimuli na baadhi ya magari kutumia nambari za Tanzania bara, nambari ambazo ili zitumike Zanzibar lazima utaratibu wa kisheria ufanyike, lakini hizo tulizikuta zimefungwa, lakini hakuna utaratibu wote wa kisheria uliofanyika katika kufungwa kwa namba hizo. Vitendo hivi vyote kwa ujumla wake ni makosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, na pale ambapo gari yoyote itakamatwa ikiwa imefunga namba ambazo hazina ruhusa kwa mujibu wa mamlaka za kisheria zilizopewa ruhusa kufunga namba hizo, basi muhusika atakuwa amefanya kosa na atachukuliwa hatua. Na hatua zilizochukuliwa ni pamoja na zile faini kama thamani ya fedha nilizoeleza kule awali. Ndugu wanahabari, katika kipindi hicho cha siku 10 cha operesheni hiyo, pia kulikuwa na ulipaji wa stika za magari ya biashara, na iligundulika kwamba gari nyingi za biashara zilikuwa zinaendeshwa au zinafanya biashara bila ya kulipa ushuru na hatimaye kupata stika maalum zinazowapa ruhusa ya kufanya biashara. Kwa hiyo Baadhi ya magari yalikamatwa bila ya kuwa na stika hizo na kutozwa faini na mamlaka ya ZRA, lakini katika faini hizo jumla ya fedha taslimu milioni 80 zilikusanywa kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, ambapo gari za biashara zilikuwa zinafanya biashara bila ya kuwa na stika. Pia zilikamatwa pikipiki zisizo na nambari za usajili ambazo zimewekwa maeneo mchanganyiko, kama vile pikipiki zilizokamatwa pikipiki zisizo na nambari za usajili ambazo nyingine zimewekwa maneno mchanganyiko. Pikipiki unakuta haina namba, lakini inakuwa na maneno pale kwenye kibao chake ambacho kilistahili kuwekwa hiyo namba, kama vile wadudu, mtu kwao na kadhalika. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa ni ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo pikipiki ilitakiwa iwe na namba halisi iliyosajiliwa kutoka kwenye mamlaka husika. Badala yake wahusika wakawa wanaweka namba ambazo sio sahihi na kuandika maneno mtu kwao, wadudu, ona hapa na maandishi mengine. Sasa nitoe wito kwa wananchi wote. Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni hiyo na tutawakamata wananchi au watu wote wasioheshimu sheria hizo na wanaokwenda kinyume na sheria za usalama barabarani, na hatutokuwa na muhali na kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye tunaona kabisa amefanya matendo ambayo ni kinyume cha sheria za usalama barabarani. Sasa ndugu zangu, nieleze tu kwa sababu sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi na tumeona pale awali kwamba baadhi ya magari yamekuwa yakitumia namba zikiwa na, sina uhakika kama ni vifupisho vya wahusika au mtu ameandika tu kwa kuona kwamba aandike ili ajifurahishe. Sasa mimi niseme tu, wale wote wanavunja sheria na inawezekana wameandika au wameweka vile kwa kuonyesha mapenzi kwa hao walioandika. Lakini mimi niseme, ukiandika kwa kuonyesha mapenzi alafu umevunja sheria, wewe hukufanya mapenzi kwa yule mtu ambaye umemwandika pale. Sana sana wewe umefanya kitendo ambacho kinaweza kikaleta udhalilishaji kwa yule uliyemwandika pale. Kwa mfano, magari haya sasa, baadhi yao tuliyoyakamata, naomba nieleweke vizuri, baadhi ya magari tuliyoyakamata yalikuwa yanamilikiwa na raia wa kigeni. Sasa inafika mahali mpaka raia wa kigeni anaandika vile ambavyo ameona wenyeji wanaandika, eti tu kwa sababu ili ionekane kwamba kuna mapenzi dhidi ya yule mtu aliyeandikwa pale. Lakini mbaya zaidi, kuna gari nyingine zinafanya matendo ya kihalifu. Sasa kama umeandika jina au umeweka kifupisho cha jina la mtu ambaye wewe umeona unampenda bila kufuata utaratibu, bila kufuata sheria, alafu gari hiyo ikahusika katika matukio ya kihalifu, wewe hukumpenda yule mtu uliyemwandika pale. Sana sana umemdhalilisha yule mtu uliyemwandika pale. Na mfano tunao mkoa wa Kusini, iliwahi kutokea ajali ya gari ndogo ya IST ambayo imeandikwa miongoni mwa hivyo vifupisho ambavyo sio halali. Ile gari imegonga mtu na yule mtu alifariki, ile gari ikakimbia. Polisi walipokwenda pale kuhudhuria kwenye tukio hilo, wakapewa taarifa kwamba gari iliyofanya tukio hili ilikuwa na namba kadhaa kadhaa. Haikuwa na namba, ila ilikuwa na kifupisho cha jina 1 2 3. Sasa kwa kufanya hivyo hakukuwa tena pale na wewe kumpenda yule uliyomwandika pale. Kilichofanyika pale sasa wewe ni kudhalilisha yule mtu uliyomwandika pale. Sasa jeshi la polisi tunatoa wito na tunatoa onyo kali kwa yeyote ambaye anatumia nafasi hii ya kuandika jina au kifupisho cha jina la kiongozi yeyote bila ya kufuata utaratibu na kinyume cha sheria, basi tutachukua hatua. Utaratibu upo, ukihitaji unakwenda kwenye mamlaka husika za usajili wa magari. Wakikukubalia unaweza ukalipa fedha pale kama ushuru au kodi ya serikali na ukasajiliwa gari yako kwa jina unalolitaka wewe. Sio swala la kutoka tu na kwenda kuandika jina alafu unafanya udhalilishaji kwa yule uliyomwandika jina, kwa sababu gari uliyoiandika pale inaweza ikahusika na matukio ya kihalifu. Kwa hiyo ikaonekana badala ya kwamba umempenda yule uliyomwandika, umemdhalilisha. Kwa hiyo tumetoa indhari hiyo watu wote kwa sasa hivi, wananchi watusaidie. Ukiona gari imeandikwa jina la namba ambayo unajua kabisa hii ni namba ambayo sio halali, basi tupate taarifa haraka na tuchukue hatua. Kama nilivyozungumza pale awali, aidha jeshi la polisi linawataka wananchi Wote wanaotaka kuweka namba au majina binafsi wafuate utaratibu wa kwenda ZRA kusajili namba au majina hayo. Mwisho, ndugu zangu wanahabari, nizungumzie kuhusiana na mazoezi ya pamoja ya vyombo vya usalama. Nadhani leo asubuhi mliona vyombo vya usalama, majeshi yakipita huko yakifanya mazoezi. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 9, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wamefanya mazoezi ya pamoja ili kuweka utimamu wa mwili. Mazoezi haya ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za uanzishwaji wa vyombo hivyo na yataendelea kufanyika. Tunawataka au tunawaomba wananchi wasiwe na hofu wala taharuki kwa vyombo hivyo kufanya mazoezi, kwani ni sehemu ya utamaduni na taratibu za kisheria za kuanzishwa kwa vyombo hivyo. Kwa hiyo niombe tu wananchi waepuke kusikiliza maneno na minong'ono mbalimbali inayohusiana na mazoezi hayo. Mazoezi yale ni ya kawaida, yamefanyika kwa ajili ya kupima utimamu wa mwili pamoja na utendaji kazi wa majeshi hayo, na yataendelea kufanyika kadiri muda utakavyoruhusu, na niwaombe wananchi waondoe taharuki na waendelee kuamini vyombo vyao vya usalama na shughuli zitaendelea kama kawaida.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.